Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na ili uweze kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Kusubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Kwa wale ambao wanafuatilia YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, ukitafuta Amon Mandele, basi mafundisho yote ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Na naomba Roho Mtakatifu akufundishe, akupe mafunuo na abadilishe maisha yako kupitia mafundisho haya katika jina la Yesu. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema kwamba chuchumilia yaliyo mbele. Chuchumilia yaliyo mbele. Chuchumilia yaliyo mbele. Sasa namaanisha nini? Amesema kwamba chuchumilia yaliyo mbele. Kwa maana rahisi kwamba wekeza nguvu nyingi kwa mambo yaliyo mbele yako. Wekeza nguvu nyingi kwa mambo yaliyo mbele yako. Kuna watu wengi ambao historia yao ya maisha inawafanya wasiweze kusonga mbele. Kuna watu ambao mambo ya zamani ambayo hayakwenda vizuri imekuwa sumu ya maisha yao ya sasa. Kuna watu ambao wanakwamishwa, hawezi kusonga mbele kwa sababu ya historia mbaya ya maisha yao, kwa sababu ya mambo ambayo hayakwenda vizuri siku za nyuma, kwa sababu ya mambo ambayo hayakwenda vizuri siku za nyuma. Inawezekana ni kwenye ndoa, inawezekana ni kwenye biashara, inawezekana kwenye huduma. Sasa ile historia mbaya ya maisha yao imewafanya wasiweze kupiga hatua, imemzuia Mungu asiweze kufanya jambo jipya kwenye maisha yao. Kumbuka tunajifunza kwanza, chuchumilia yaliyo mbele. Wekeza nguvu nyingi kwa mambo yaliyopo mbele yako. Wekeza nguvu nyingi kwa mambo yaliyopo mbele yako. Na kwa nini unatakiwa kuwekeza nguvu nyingi kwa mambo yaliyopo mbele yako? Mambo ambayo hayakwenda vizuri jana, hauna chochote unachoweza kufanya kwenye haya mambo. Historia mbaya ya maisha yako, vitu ambavyo vikwenda sawa sawa jana, huwezi kuvibadilisha, huna cha kufanya. Lakini kesho yako, mbele yako, una uwezo wa kuibadilisha. Lakini jana yako huna uwezo wa kuibadilisha. Juzi yako huna uwezo wa kuibadilisha. Mambo ambayo hayakwenda sawa kipindi cha nyuma, inaweza huna uwezo wa kubadilisha, lakini kesho yako unaweza kuibadilisha. Kesho yako unaweza kuibadilisha. Kwa hauna sababu ya kuendelea kutafakari mambo ambayo hayakwenda vizuri. Hakuna sababu ya kuendelea kuitafakari juzi yako. Hakuna sababu ya kuendelea kutafakari historia mbaya ya maisha yako. Hauna sababu ya kuendelea kutafakari vile vitu ambavyo havikwenda vizuri. Jana ni jana na leo ni leo. Unachotakiwa kufanya ni kuwekeza nguvu nyingi kwa mambo yale yaliyopo mbele yako. Unachotakiwa kufanya ni kuitengeneza kesho, ni kuitengeneza baadaye. Chuchumilia yaliyo mbele, chuchumilia yaliyo mbele. Acha kupoteza muda mwingi kutafakari mambo ya zamani ambayo hayakwenda vizuri. Acha kutopoteza muda mwingi kuendelea kufikiri, kuendelea kuyakumbuka mambo ambayo hayakwenda vizuri, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa. Unachotakiwa kufanya ni kuwekeza nguvu nyingi kwenye mambo yaliyo mbele yako, ni kuwekeza nguvu nyingi kwa mambo yaliyopo mbele yako, ni kuwekeza nguvu nyingi kuitengeneza baadaye yako, kuitengeneza kesho yako. Mambo ambayo hayakwenda vizuri siku za nyuma, huna uwezo wa kubadilisha, huna uwezo wa kufanya chochote. Wakati umefika sasa wa kuwekeza nguvu zako nyingi kuitengeneza kesho yako, kuitengeneza baadaye yako. Chuchumilia yaliyo mbele. Chuchumilia yaliyo mbele. Tunaposoma kwenye Wafilipi 3:13, Paulo anasema kwamba ndugu zangu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kufika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Kwa Paulo ambaye alikuwa ni muuaji, Paulo aliyelitesa kanisa, akasema hayo yote yalikuwa ni ya zamani. Ni kweli niliua, nilitesa kanisa, lakini ni zamani. Ni kweli niliwanyanyasa, niliwatesa watakatifu, lakini ni zamani. Hiyo zamani mimi haiwezi kunisaidia. Ninachofanya ni jambo moja tu, nikisahau historia mbaya ya maisha yangu, historia mbaya ya kulitesa kanisa, na chuchumilia yaliyo mbele. Ninaiwekeza nguvu nyingi kwenye kuitengeneza mbele yangu. Ninawekeza nguvu nyingi kwenye kuitengeneza kesho yangu, baadaye yangu. Akasema ninafanya neno moja tu. Anasema kwamba sijidhani kwamba nimekwisha kufika. Sijidhani ya kwamba nimekwisha kufika, ila ninatenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia Yaliyo mbele. Nami ninakufundisha, ninakumbusha siku hii ya leo kwamba sahau yaliyo nyuma, chuchumilia yaliyo mbele. Sahau yaliyo nyuma, chuchumilia yaliyo mbele. Acha kutafakari mambo ambayo hayakwenda vizuri mwaka jana. Acha kutafakari mambo ambayo hayakwenda vizuri kwenye ndoa yako. Acha kutafakari mambo ambayo hayakwenda vizuri kwenye huduma yako. Acha kutafakari mambo ambayo hayakwenda vizuri kwenye biashara yako. Chuchumilia yaliyo mbele. Wekeza nguvu nyingi katika kuitengeneza kesho yako, katika kuitengeneza baadaye yako, katika kuitengeneza mbele yako. Maana mbele yako una uwezo wa kuibadilisha, mbele yako una nafasi ya kuibadilisha, lakini jana huna uwezo wa kuibadilisha. Yaliyotokea jana yalikwisha tokea, hakuna kitu ambacho unaweza kukifanya. Unachotakiwa sasa, chuchumilia yaliyo mbele. Wekeza nguvu nyingi kwenye mambo yaliyo mbele. Mahali ambapo hukufanya vizuri jana, leo fanya vizuri. Mahali ambapo yamkini ulikuwa hujapaelewa vizuri jana, leo hakikisha kwamba unapaelewa vizuri, ili usije ukarudia kosa, ili usije ukarudia makosa. Paulo anasema kwamba ni kweli kabisa mimi nilikuwa muuaji, ni kweli kabisa mimi nilitesa kanisa, ni kweli kabisa mimi nilikuwa kinyume na Kristo, ni kweli kabisa mimi nilikuwa kinyume na mitume, lakini hayo sio kitu ninachoangalia sasa. Nimesahau hayo yote, ninachuchumilia yaliyo mbele. Na wewe ninakusii wakati huu unaposikiliza, sahau yaliyo nyuma, chuchumilia yaliyo mbele. Wekeza nguvu nyingi kwa yaliyo mbele. Mambo ambayo hayakwenda sawa siku za nyuma, hayo sio ya msingi. Kinachotakiwa ni sasa, ni sasa, ni sasa. Unafanya nini? Achana na mambo ya zamani, achana kutafakari mambo ya zamani, chuchumilia yaliyo mbele, chuchumilia yaliyo mbele, chuchumilia yaliyo mbele. Wapo watu wengi ambao historia yao haipendezi, lakini hayo yote Mungu alikwisha sahau. Walipoamua kugeuka, Mungu alifungua ukurasa mpya wa maisha yao. Alifungua ukurasa mpya wa maisha yao. Mruhusu Mungu afungue ukurasa mpya wa maisha yako. Mruhusu Mungu afungue ukurasa mpya wa maisha yako. Mruhusu Mungu afungue ukurasa mpya wa maisha yako. Chuchumilia yaliyo mbele. Chuchumilia yaliyo mbele. Ni kweli kwamba jana mambo hayakwenda vizuri. Ni kweli kwamba jana ulifanya mambo ambayo yako kinyume na Mungu anavyotaka, lakini achana na hayo, chuchumilia yaliyo mbele. Tengeneza maisha yako, songa mbele, wekeza nguvu nyingi kwenye mambo yaliyopo mbele yako. Wekeza nguvu nyingi kwenye kutengeneza kesho yako. Kesho yako inategemea leo. Achana kuyakumbuka mambo ya zamani, mambo ya zamani. Paulo anasema natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Na mimi ninakuombea kwamba kuanzia sasa, sahau yaliyo nyuma, chuchumilia yaliyo mbele, chuchumilia yaliyo mbele yako, chuchumilia yaliyo mbele yako. Wekeza nguvu nyingi kwenye kutengeneza kesho yako, kwenye kutengeneza mambo yaliyopo mbele yako, mambo yaliyopo mbele yako. Kama kuna eneo ambalo hukufanya vizuri jana, leo mwombe Roho Mtakatifu akusaidie uweze kufanya vizuri, ili usije ukarudia makosa. Acha kukumbuka mambo ya nyuma, acha kukumbuka mambo ya nyuma, chuchumilia yaliyo mbele. Na utamwona Mungu akifanya mambo makubwa, utamwona Mungu akifungua kurasa mpya maisha yako. Hakuna namna ambavyo Mungu anaweza kufanya jambo jipya, hakuna namna ambavyo Mungu anaweza kuruhusu jambo jipya kwenye maisha yako endapo bado umefungwa na mambo ya zamani, endapo bado unakoseshwa usingizi na mambo ya zamani. Ni kweli hayakwenda vizuri, lakini fanya jambo moja tu, sahau yaliyo nyuma, chuchumilia yaliyo mbele, chuchumilia yaliyo mbele. Mungu yuko tayari kubadilisha historia ya maisha yako. Mungu yuko tayari kufungua ukurasa mpya wa maisha yako. Mungu yuko tayari kufanya jambo jipya, kufanya jambo jipya kwenye maisha yako, kufanya jambo jipya kwenye ndoa yako, kufanya jambo jipya kwenye huduma yako, kufanya jambo jipya kwenye familia yako. Mungu yuko tayari. Mruhusu Mungu kwa kusahau yaliyo nyuma ambayo hayakwenda vile ulivyokuwa unatarajia. Mruhusu Mungu afanye jambo jipya. Tumaini bado jipo, tumaini bado lipo. Haijalishi ulifeli mara ngapi, ulifeli mara ngapi, tumaini bado lipo. Kumbuka imeandikwa kwamba mwenye haki huanguka mara saba, lakini huinuka tena. Inuka tena kwa jina la Yesu. Inuka tena kwa jina la Yesu. Ni kweli yamkini ulikuwa umekata tamaa, Mungu nakupe nguvu mpya. Ni kweli yakini uliona kwamba huoni njia tena, Mungu anafanya njia kwa ajili yako mahali ambapo huoni njia.
Mungu bado yupo na yupo tayari kuanza nawe kwa upya, yupo tayari kufungua kurasa mpya maisha yako. Unachotakiwa kufanya ni kuyasahau yaliyo nyuma na kuyachuchumilia yaliyo mbele. Chuchumilia yaliyo mbele, wekeza nguvu nyingi kwenye mambo yaliyo mbele, wekeza nguvu nyingi kwenye mambo yaliyo mbele. Mbele yako unaweza kuitengeneza, mbele yako unaweza kuitengeneza, kesho yako unaweza kuitengeneza. Mambo ya nyuma ambayo hayakwenda sawa, hakuna kitu ambacho unaweza kufanya, lakini kesho yako, mbele yako unaweza kuibadilisha. Kesho yako unaweza kuibadilisha. Chuchumilia yaliyo mbele, chuchumilia yaliyo mbele, sahau yaliyo nyuma, chuchumilia yaliyo mbele. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, ataanza na wewe kwa upya. Mungu ni mwaminifu, ataanza na wewe kwa upya. Wekeza nguvu nyingi kwenye mambo yaliyopo mbele yako. Acha kuyakumbuka mambo ya zamani ambayo hayakwenda vile ulivyokuwa unatarajia. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kumbuka jinsi Paulo alivyosema kwenye Wafilipi 3:13. Paulo aliyekuwa muuaji akasema kwamba ninafanya, ninatenda neno moja tu, na wewe ninakusihi tenda neno moja tu, tenda neno moja tu, tenda neno moja tu, sahau yaliyo nyuma, sahau yaliyo nyuma, sahau yaliyo nyuma, chuchumilia yaliyo mbele. Wekeza nguvu zako kwenye mambo yaliyo mbele yako, tengeneza kesho yako. Ni kweli kwamba jana maisha yako ya nyuma sio mazuri, tengeneza leo, songa mbele. Tengeneza leo, songa mbele. Tengeneza na Mungu leo, songa mbele. Geuka leo, songa mbele. Sahau yaliyo nyuma, chuchumilia yaliyo mbele. Mungu akubariki sana. Ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel kwa YouTube, usisahau kusubscribe. Subscribe, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel kwa YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa kwa jina la Yesu.